Ndugu wanahabari, leo mnazungumzia uhabarishaji kwenye dunia mpya, athari ya akili mnemba kwenye uhuru wa vyombo vya habari, yani reporting in the brave new world, the impact of artificial intelligence on press freedom and media. Mimi nawaonea wivu sana. Mimi nilipoanza uandishi wa habari tulikuwa tunatumia kutuma habari kwa simu, telephone. We are using telephone to file our news from wherever we are. Kwa hiyo tulijifunza kutumia maneno kama alpha, beta, wewe kusema A, kusema alpha, anajua ni A. Na ilipokuja telex ikafungwa Kilimanjaro Hotel, yalikuwa ni mapinduzi makubwa kweli, kwa sababu kwa mara ya kwanza sasa tulianza kupata habari moja kwa moja kupitia telex kutoka AFP, Reuters na mashirika mengine ya habari. Na ilipokuja fax yakawa ni mapinduzi makubwa zaidi. Mimi ni shahidi wa uandishi wa habari kutoka ambapo hakuna fax, hakuna telex na unatumia simu ya mkono. Na nakumbuka baada ya mwalimu kuhutubia taifa kutoka Bunazi Uganda, baada ya vita vya Uganda, ilibidi kutuma habari kwa simu ili iwahi deadline. Sasa sauti ya simu ni ngumu, na newsroom sisi tulizoea huyu anapokea simu, huyu anapokea simu, huyu anapokea simu. Kwa hiyo tulizoea sisi kupokea habari kwenye kelele, na ndio maana napenda kelele kwa sababu inanifanya nifikiri vizuri zaidi. Hiyo nyinyi mmepiga hatua kubwa leo katika uandishi wa habari, lakini teknolojia isiwalemaze mkadhani teknolojia ndio kila kitu. Bado hata hii akili mnemba imetengenezwa na binadamu, inakusanya maudhui ambayo binadamu wameyaandika na kuyaweka. Kwa hiyo changamoto kubwa ya sisi wa Tanzania ni kuandika mambo hayo kwa wingi, na ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatujasoma bajeti yetu, lakini tumefanya maamuzi tena kuanza maandalizi ya kuanza external service, idhaa ya Kiingereza ya TBC, ili kuitangazia dunia kujua Tanzania inafanya nini, ili maudhui yawe mle. Ukifanya utafiti, ukichukua kuhusu Julius Nyerere kupitia akili mnemba kwa Kiswahili, utapata picha nzuri sana na chanya ya Nyerere. Lakini chukua Julius Nyerere hiyo hiyo kwa Kiingereza, utaona ni hadithi mbili tofauti. Kwa hiyo akili mnemba isiwafanye mkafubaa, mjue bado akili zenu zitumike. Kwa mimi niwapongeze sana wenzetu ambao leo mna vifaa vingi vya kufanya tofauti na sisi tuliotumia simu na kujifunza kutumia alpha, beta, ili wenzako wakuelewe.
Je, unataka kuboresha muonekano wa nyumba yako au ofisi? Jibu lako ni Lau Pavement. Tunakuletea huduma bora za kutengeneza pavement zenye ubora wa hali ya juu zinazodumu kwa muda mrefu. Huduma zetu ni pamoja na pavement za sehemu mbalimbali kama nyumbani, ofisini, parking za magari na bustani, pavement za sehemu za michezo na burudani. Tumebobea kwenye huduma za kuzalisha paving, kutengeneza upya, kulipia paving, kupaka rangi paving, kudesign garden, kuotesha ukoka na kupendezesha bustani. Pavement zetu ni za ubora na zenye michoro na miundo mbalimbali. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, Kibamba. Wasiliana nasi kwa simu namba 0679720739 au 0765337263. Karibu Lau Pavement kwa huduma bora na viwango vya juu vya paving.